Tokea gym kubwa Tanzania, Kaseba Gym, ana kilo zake 51.1 kwenye red corner. Huyu hapa Imani Matendo. Imani Matendo anaingia kwenye ulingo hivi sasa, na bila kupoteza wakati wowote na kuleta kwenu kwenye blue corner kutokea Skanga. Huyu hapa ana kilo zake 51, sio mwingine bali ni Hassan Maulid. Hassan Maulid anaingia kwenye ulingo hivi sasa.
Haya. Mimi wanasema break au stop. Muda mwingi nasema stop. Sipendi mtu aumie, lakini nataka mpigane kwa ukali sana. Sawa? Mpaka sasa hatujapata King of the Ring, nategemea nimpate kutoka nyinyi hapa.
Haya, huyu ni Hassan Maulid,
Seconds out.
Fight!
bingwa wa knockout. Toka aanze ni knockout tu.
Huyu toka ameanza fight zake, afu huwa hana haraka. Hana haraka, huwa anapigana taratibu, lakini mwisho wa siku inakuwa ni knockout. Na Imani Matendo
Haya, ameanza anapiga keki ya ndani. Maulid ameangalia, na je, Matendo kabadilishwa na Kaseba? Tuangalie. Anajaribu kupiga, anamwangalia Matendo, anataka kushambulia. Maulid anaangalia, anapiga teke yake, anapima uzito.
Stop!
Stop. Haya, ndio refa anavyosema hivi.
Fight!
Imani Matendo, Hassan Maulid. Iman leo anaonekana anajilinda, lakini anashambulia.
Miamba miwili leo imekutana leo. Leo miamba miwili imekutana.
Hataki kutoa chance ya kile ambacho hataki kimtokee. Iman kidogo amebadilika tofauti na pambano lililopita.
Kidogo kuna mabadiliko Imani anaonyesha. Hata dancing yake anacheza dancing nzuri, anaingia kwenye Muay Thai kidogo. Anajaribu kumsoma mpinzani wake. Hassan Maulid naye tumezoea ni mkali wa low kick, lakini leo unajua wakati mwingine unakutana na mtu mkali hata mchezo wako unabadilika. Inakuwa sio yule tulokutegemea, kwa sababu unakuwa unaumiza kichwa, nimpige vipi, nifanye hivi.
Amebadilika sana.
Kwa leo wote wakali. Kwa hiyo
Na kila akishambulia leo Matendo anawahi kujilinda.
kabisa. Kwa sababu nafikiri kashamjua mtu wake anapigana ni nani. Kwa hiyo lazima kila mmoja achukue tahadhari dhidi ya mwenzie.
Kosa analofanya ni kukubali kukaa upande
Stop! Stop!
Fujitsu.
Hawa anajichukulia pointi.
Ruksa ya kucheza judo.
Hii sio mieleka kickboxing, mpigane, sio mnakutana mieleka.
Yes. Lakini katika sheria zao niliwahi kusikia kwamba wanaruhusiwa kuangusha.
Njoo, njoo. Hii sio mieleka, ni kickboxing, mpigane. Mtashindwa kupata mchezo. Fight!
Wamekutana na international referee Emmanuel Mlundwa akiwa anawapa na darasa hapo hapo ndani. Inapigwa kota kota pale, lakini Matendo ameliona. Anaangalia nini afanye. Hassan Maulid anapeleka teke zuri ambalo lilimvuta ndani. Matendo naye anajibu. Nadhani anajua amefanya mazoezi.
Stop! Stop!
Unajua hawa lazima wafanyane hivi kwa sababu kila mmoja anajua nikimwachia nafasi mwenzangu nimekwenda.
Fight!
Imani ni mkali, anapigana mpaka na watu wanne tumeshuhudia. Hassan Maulid tumeshuhudia knockout mechi zake zote alizokuwa anacheza. Kwa hiyo lazima hawa wasuguane kwamba nikiingia ndani nimshike nisitoke mpaka refari aje.
Kitu ambacho nimekipenda leo kwa Imani ni kwamba anatumia jitihada zake kwamba akipiga teke anahakikisha tayari alishafika ili asiache nafasi ya mpinzani wake.
Stop! Stop! Stop!
Hamisi, ni style hiyo moja hapo ambayo inatumika
Sio mieleka hii, kickboxing.
Yeah, ndio.
Usiosona kupatia. Box.
Ni style, ni kitu ambacho kinatumika, ni vitu ambavyo hata mazoezi mnafundishwa jinsi gani ya kuwa mjanja kwenye ringi. Wakati mwingine pale inabidi akili yako pia ifanye kazi, usisubiri tu elimu nini akili ya mwalimu au kocha. Wewe mwenyewe wakati mwingine jiongeze.
Time.
Kuendelea kabisa na ngumi.
Patrick, imekuwa ni raundi ya mikiki, japokuwa ni raundi ya kwanza, lakini imekuwa ni raundi ya mikiki. Onyo. Kila mmoja akishamuonja mzee, akashajua nguvu yake, akashajua pumzi zake. Raundi ya pili ni raundi ya kupigana sasa. Tuone wanapigana. Bado Hassan Maulid gadi yake tumesema iko chini.
Haya, raundi ya pili hiyo ni
Lolote linaweza likatokea. Kama Imani Matendo atakuwa anapiga mateke ya shingo, ni hatari kwa Hassan Maulid. Mikono anashusha sana chini. Nafikiri bado yupo kwenye mfumo wa karate.
haya.
Fight.
Raundi ya pili hii Imani Matendo.
Break.
Bado vuta ni kuvute.
Fight.
Purukushani zimekuwa nyingi, imekuwa kama vile watu Wamekamiana watu wawili, bado hatujaona sehemu gani sahihi kila mmoja anampiga mwenzie, isipokuwa ni kwa purukushani ni nyingi. Sasa mapigano yamekuwa machache, vita imekuwa kubwa
Kwa kweli Hamisi, ni ukweli ambao hatuwezi tukaukwepa kwamba Imani amebadilisha gemu la Hassan Maulid. Sio Hassan Maulid kubadilisha gemu la Imani, kwamba amefanya mazoezi kwa ajili ya kupigana na Hassan Maulid, na kila kile ambacho Hassan anataka kukifanya tayari Imani anakuwa ameondoka katika ile.
kabisa, na tayari Hassan Maulid anatoka mchezoni.
Kwa wale ambao mko kwenye TV sasa hivi, Imani ni huyo mwenye bukta nyekundu yenye ufito mweupe kwenye kiuno. Maulid Hassan ni yeye mwenye bukta nyekundu na ufito mweusi.
Stop. Stop. Fight.
Unajua huu mchezo huu,
Emmanuel Mlundwa anawaambia wapigane, na ambacho nimekiona hapa kwa kweli ametrain vizuri huyu kijana Imani, kwamba bado anaendelea, kwamba akirusha teke anahakikisha kwamba apigwi ngumi ya pili.
Stop. Kwa nini unapenda kushika? Tuliza, nitakupa wewe nini? Nitakushika shika mimi. Fight.
hii kama itakwenda hivi Patrick, kuna watu waliongezewa raundi moja. Sasa sijui na hii kama hawataongezewa raundi moja, kwa sababu bado hatuoni mapigano, bado tunaona ni purukushani. Nguvu zimekuwa nyingi, mapigo yamekuwa machache. Sasa ni at least mmoja akubali sometime arudi nyuma ampishe mwenzie, ili kujipanga tena vizuri. Lakini hivi kwamba wote mnakutana katikati mnamenyana, point hata majaji inakuwa ni ngumu sana kwenye swala la point.
Inakuwa ni tabu zaidi.
Safi
Mimi nakwambia leo kuna vitu tutaviona, lakini ambacho kuna kitu ambacho ref Emmanuel Mlundwa amegundua ni kwamba Imani hataki apigwe ngumi, akishasukuma ngumi yake anamweka roba.
kabisa. Anaona hapa nikimwachia huyu anaweza kufanya, unaona nikimwachia anaweza kufanya combination nyingine ikawa safi.
Ule ni mtama na inaruhusiwa.
Amka, amka.
Haina ruhusiwa ruksa.
Fight.
Inaruhusiwa na ina pointi zake.
Una sweep unampeleka mtu chini, unaandikiwa pointi zako. Nilisema mwanzo Hassan Maulid ni mtu wa low kick sana, lakini leo hey, tena mtu akasema Jim Barcelona, yes, kazi kazi.
Mimi naona kabisa Kaseba aliingia kwenye training.
Lazima usike, lazima usike.
Kuna vitu nimeviona hapa. Imani anaweza akawa anahesabu point au mpinzani wake anaweza akawa anahesabu point kutokana na style ambayo wanapigana.
Na kwa kweli Patrick, huu utabiri ni mgumu sana sana. Yaani
Sawa sawa kabisa, kwa sababu sheria lazima zifuatwe, na hii ni raundi ya mwisho.
Fight.
Ambaye atapigana vizuri ndio atakayeweza kubebwa na marefali, kwa sababu kama alivyosema Hamisi, imekuwa ni vigumu kuweza kujua nani amefanya nini. Hii style ambayo anaitumia ni kwamba amefundishwa huyu. Hii ni fundisho kabisa kwamba Imani, ukimpiga ngumi mpinzani wako hakikisha umpi nafasi ya kujiuliza, ingia ndani.
Stop. Fight.
Lakini piga
hey!
left hook nzuri sana, ilimkalisha chini, ilimkalisha chini Maulid.
Stop.
Hassan Maulid anakwenda chini kwa mara ya kwanza sasa. Na ndio tatizo Patrick la mchezo ovyo ovyo.
Fight.
Inakuwa unapigwa ngumi hujategemea kama utapigwa.
Left hook nzuri kabisa, na bado hajakaa vizuri, bado hajakaa vizuri, anakubali amechanganyiwa ngumi zote, anachanganyiwa ngumi zote, bado hajampa nafasi ya
Imemtoa mchezoni kidogo. Oh.
Fight.
kupumua. Hassan Maulid amekubali ngumi nzuri imeingia ile left hook. Imani bado anapeleka.
Stop. Fight.
Kwa kweli sasa kidogo na sisi tumeanza kuwa na imani.
Imani imeanza kuwepo. Maulid amevurugwa katika staili ya mchezo, anaanza kuleta mbwembwe Imani sasa, mbwembwe zake kidogo zimkosti
Sasa Hassan Maulid alikuwa ndio sehemu yake ya kuitumia
kabisa.
Amkeni, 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 amkeni.
kurudisha pointi zake.
Wake up, wake up.
Amkeni.
Anamwambia leo Imani,
Imani mwana wewe.
Fight.
Imani leo anapiga left hook nyingine tena, left hook nzuri kabisa
Oh, piga nyingine tena. Na hii kukumbatia kwake imemfanya asianguke tena kwa mara pili, lakini ilikuwa tayari mtu anakwenda chini ile.
kabisa kabisa.
Kwa nini mzee? Amka na wewe.
Anaambiwa amka wewe.
Fight.
Leo Maulid anakubali kashatoka katika mchezo, na kama unasema unahesabu point, anakula left hook nyingine tena.
Oh.
Tatizo Imani anamkumbatia yeye, ndo anampiga yeye.
Ndio tatizo yeye ndo anambeba sasa yeye mpinzani wake, kwamba
Left hook
Amkeni, amkeni, amkeni.
yeye ndo anampa nguvu kwamba aendelee kusimama.
amepigwa hook tatu za kidevu nzuri, afu yeye ndo anayemshika, anamwambia inuka, mimi leo nataka nikutese kama kidunda anakamata, sitaki nimalize mapema mpaka unyoshe mwenyewe mikono.
Wake up, wake up. Wake up. Fight.
Ukubali mwenyewe.
Mwenyewe unyoshe mikono. Anafyatua tena pale, anamwambia mimi nakusubiri.
Safi.
Kafanya kitendo cha kihuni,
Unapiga kiwa chini.
Na wako na refari wa kimataifa sasa, angalia anaweza kapoteza pointi Imani.
Wake up, wake up. Fight.
unaweza kakata. Kuna mtu alinyang'anywa hapa wiki iliyopita.
Usijisahau.
Fight.
Anaweka mbwembwe.
Ehe.
Left hook tena. Piga tena.
Oh!
Anampiga
Nilisema mwanzo.
1, 2, 3, 4,
Nilisema mwanzo.
oh!
Nilisema mwanzo.
5, 6.
Amini. Shughuli imekwisha.
Bado
Shughuli imekwisha. It's all over.
Seconds away ngeni.
Iman
Imani kapiga sana kidevu sasa.
zilikuwa ni
Network imepotea kabisa kwa Hassan Maulid.
Vipi unasikia? Eh?
Network imehama, bado hajakaa sawa. Hassan Maulid yuko chini, anapatia huduma yake ya kwanza.
Ah, mwangalie mwe.
Nilisema tangu mwanzo Hassan Maulid gadi zake ziko chini sana sana sana. Yote linaweza likatokea na ndio kilichotokea sasa hivi.
na bado yuko conscious.
Bado hajakaa sawa.
Bado hajakaa sawa kwa sababu ngumi
Vueni glove, vua glove. Tulia kwanza.
labda tuangalie slow mo zile tutaweza kuona hiyo ilikuwa ni ngumi ya kidevu.
Alikutana nayo, unajua alikutana nayo.
Vua glove hapo.
Amekutana nao mara tatu kwa kushoto na ni mkotakota yote.
Hiyo ni kota ile kweli.
Kota yote.
Tulia kwanza.
Kidevu ukichanganya na pumzi, kukatika kwa pumzi, basi maumivu yanakuwa ni mara mbili. Ukichanganya kashachoka Hassan Maulid na panchi ambazo amepigwa zimemlewesha, kwa hiyo ni lazima kwamba nguvu ziishe na hali iwe mbaya.
Katika hali ya kawaida manake ni ngumi tatu.
Pambano letu la sita usiku huu limefikia tamati na kufuatana na hali halisi iliyotokea katika raundi ya tatu ikiwa ni dakika 2 na sekunde 19.
Anarudi, fahamu inarudi.
Hii ni technical knockout. Mshindi wetu ni kutokea red corner, Imani Matendo.